Siku za karibuni zimetofautisha jiografia ya muda mrefu ya maeneo haya ya mwambao mwa Ziwa Tanganyika. Maji yamekuwa kikwazo kwao, kuanzia kijiji kilichopo mpakani na nchi jirani ya Zambia cha Kipwa hadi wilaya jirani ya Nkasi, wamejikuta kwenye maswaibu ya kuvamiwa na maji, huku baadhi yao wakipoteza mali zao.
Kaya nyingi sana ambazo zimeweza kupatwa na maafa. Kwa sasa, kwa vile mvua zimepungua, waanze kujenga maeneo ambayo ni ya mwinuko, na tayari tumeshawaelekeza, afisa ardhi ameshaelekeza na vipimo vyote wameshapewa. Wao ni kwenda kujenga kwenye mwinuko sasa, kuondoka kwenye ziwa ambapo tayari limeshajaa maji na mpaka sasa maji yanaendelea kujaa.
Wakati baadhi ya wananchi hawa wakipoteza nyumba zao zaidi ya 150 zilizobomoka, serikali mkoani humu imetoa wito kwa wadau kuendelea kuwasaidia kwa misaada mbalimbali ya kiutu, ikiwa ni pamoja na bati, magodoro na hata vitu vinginevyo, ili waweze kurejea kwenye maisha yao ya kawaida, huku shirika la Msalaba Mwekundu likiwa ni mmoja wa wachangiaji.
Sababu wametoa huu msaada si kwa Kalambo tu, bali hata kwa Nkasi. Nkasi nako tumepata vifaa kama hivi, magodoro 100 pamoja na blankets hizi 100. Kwa sisi kwetu mkoa ni msaada mkubwa.
Ndo rasilimali nguvu kazi katika kutimiza majukumu mbalimbali, hasa pale tunapoisogelea jamii kuihudumia. Lakini pia hata kwa kipindi hichi tuendelee kuchukua tahadhari kwa kujikinga na ugonjwa huu wa korona.
Wilaya ya Kalambo inapakana na nchi jirani ya Zambia kwa upande wa kusini, lakini pia nusu ya watu wake wanaishi kwenye maeneo ya mwambao mwa Ziwa Tanganyika wakitegemea shughuli za uvuvi. Sami Kisika, Azam News.